Lakini jambo la pili tunalipata kwenye waraka wa tatu wa Yohana 2. Nimesema 2 kwa sababu sura yake ni moja tu, kwa hiyo haina haja ya kusema sura ya kwanza. Unaweza kuandika tu waraka wa 3:2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwamba Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote. Hebu sema mambo yote. Mambo yote. Mungu hajakusudia tufanikiwe kiroho tu. Labda tuwe tu watumishi wa uzuri kwa kuhubiri, kwa kuimba, kwa kuomba, kwa kufundisha, kwa kufanya mambo mengi ya kiroho tu. Lakini tunatakiwa katika nyanja zote, maeneo yote ya maisha tufanikiwe. Na tuwe na afya kama vile roho inavyofanikiwa. Yaani kama ambavyo kiroho tunajaa, basi katika maisha yetu ya mwilini pia Mungu anataka tujae. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka kwenye hii hatua ya pili hasa ukizingatie ni katika Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 unaweza ukaona kitu cha kipekee sana pale ambacho nataka ukifahamu. Anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nayo. Ninachotaka ni kile kipengele cha kwanza kwamba aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani unavyojiona katika nafsi yako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo hapa hatua ya pili ni kwamba unawaza au unafikiri nini? Unawaza nini? Maisha yako yamejawa na mawazo gani? Unajua wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba hupokei baraka nyingi katika maisha yako kwa sababu mawazo yako ni finyu. Unawaza mambo madogo madogo, unawaza game. Sasa kama unawaza hicho lazima ufanane nacho kwa sababu hauwezi kuwa zaidi ya mawazo yako. Ndio maana hapa anasema kwamba aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani wewe uko vile unavyofikiri. Hivyo vitu hatukatai, hata saa nyingine hata tu kama ni michezo, ni hali ya kawaida tu. Ukifikiri taarifa za habari wewe ndio unazifikiri sana, TV sana. Yaani kila kitu angalia kwamba mawazo yako yamekamatwa na nini. Hicho kitu kilichokamata mawazo yako ndicho kitaendesha maisha yako. Ndio maana nasema you are what you think. Yaani vile unavyofikiri. Kwa hiyo jifunze katika maisha yako kujilisha vitu sahihi ili usifikiri vitu ambavyo vitakupotezea muda wako, usifikie malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo hatua ya pili, baada ya kuona hatua ya kwanza, tunakuja hiyo ya pili kwamba unafikiri nini? Mawazo yako yametawaliwa na nini? Tutafakari maisha yetu. Mimi ni mtu ninayejifunza na ninayependa kusoma na nafahamu Mungu hawezi kuzungumza na mimi kutoka mbinguni tu. Kwenye mafanikio ya dunia hii lazima aniunganishe na watu ambao wamefanikiwa katika mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia hapa ni kwamba unafikiri nini? Yaani sasa hivi tukitoka ibada hapa, mawazo gani yanayokujia? Kuna mawazo ya maana ya kusema ninawezaje kupata 100,000 ndani ya siku hizi mbili, 1,000,000. Una hayo mawazo? Au tayari unatoka ibada tayari ulishawaza unaenda kumkopa nani au unaenda kumuomba nani? Yaani ndio mawazo unatoka nayo kabisa, umetoka kumsikiliza Mungu akiongea na wewe. Kwa hiyo usifikiri swala la pesa, ni swala la kufikiri. Kwa hiyo anasema unawaza, unafikiri nini? Kwa sababu unavyofikiri ndivyo utakavyokuwa. Na ndio maana ukifikiri sana kwamba nataka mpate nguo na sherehe mbele yangu, nataka mpate nguo, unavyofikiri unakuta mkakati unakujia mpaka unapata hiyo nguo. Kilichosababisha upate nguo ni kufikiri. Bwana Yesu asifiwe.